Kwenye picha hii ni Keith Sapsford. Alikuwa na umri wa miaka 14. Ilikuwa ni tukio la mwaka 1970 ambapo aliingia kwenye kiboksi cha matairi ya ndege akiwa na lengo la kusafiri nje ya nchi. Ndipo ndege hiyo ikafungua matairi ikiwa angani, akadondoka mita 60 kutoka angani na kufariki hapo hapo. Mpiga picha hii aliyesababisha historia kubwa kuandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii aliitwa John Gilpin. Bila ya kujua, alinasa mkasa huo mzima kwenye kamera yake. Tukio hili lilitokea mwaka 1970 nchini Australia, kutoka katika uwanja wa ndege wa Kingsford, ambapo mtoto Keith Sapsford mwenye umri wa miaka 14 alidondoka akiwa kwenye chumba cha matairi ya ndege baada ya ndege hiyo kushindwa kufunga matairi hayo. Mpiga picha mahiri John Gilpin alikuwa kwenye uwanja wa ndege wakati huo na alikuwa akipiga picha za matukio kwenye uwanja huo wa ndege akitumaini anaweza kupata moja au mbili zenye ubora mzuri. Ingawa hakujua wakati huo kwamba angeishia kukamata tukio la Keith Sapsford alipoanguka hadi kufariki. Keith alikuwa tayari ametumia saa kadhaa kwenye magurudumu katika ndege kabla ya kupaa. Baadaye wataalamu walipokagua ndege hiyo walipata alama za mikono, nyayo na nyuzi kutoka kwenye nguo za mvulana huyo, na walihitaji ushahidi wote kuthibitisha kuwa Keith alikuwa ndani ya ndege hiyo. Na jambo la kuhuzunisha zaidi kwamba wataalamu walisema kama Keith asingeanguka kwenye ndege basi angeganda au kukosa hewa hadi kufa. Chumba hicho kilifikia hali joto ya kuganda na kilikuwa hakina oksijeni ya kutosha. Keith Sapsford alikuwa amevalia shati na kaptula na mikono mifupi tu, kwa hiyo alikuwa na ulinzi mdogo kutokana na mabadiliko ya hali joto ambayo yangetokea wakati ndege ilipofika kwenye mwinuko wake wa kusafiri, walisema wataalamu kupitia jarida la Insider. Hata hivyo, kabla ya tukio hilo, Keith alipata likizo mwezi wa Disemba mwaka 1969 ambapo yeye na wazazi wake walisafiri kwa ndege na kutalii maeneo mbalimbali nje ya nchi yao. Baba yake na Keith, Charles Matthew, anasema kuwa baada ya kurudi nyumbani, mtoto wao akaanza kuwasumbua kuwa anataka tena kusafiri, kwani alikuwa bado hajaridhika na safari. Wazazi hao wakampeleka shule ili aendelee na masomo, lakini ilipofika Februari 20, kijana huyo alipotea akiwa shuleni. Awali walimu walionya familia hii kuwa mtoto wao anasumbua shuleni, kwani kila wakati alikuwa akishinda uwanja wa ndege na kushangaa. Huenda hili tukio la muda mrefu ambalo kijana Keith alilipanga kichwani mwake. Wataalamu wanasema kuwa huenda mtoto huyo alikufa mapema tu alipokuwa kwenye chumba hicho, kwani hakukuwa na oksijeni ya kutosha na kilikuwa na baridi kali. Picha yake mpaka hii leo imebandikwa uwanjani hapo na watu wengi wamelaumu wazazi wake kwa kutomsikiliza, kwani alikuwa anaanza kuishi kwenye ndoto zake. Baba yake alikuwa injinia kwenye kampuni maarufu nchini humo ya vinywaji na alifariki mnamo mwaka 2015, na hili likawa tukio la kushangaza Australia ambalo kijana alithubutu kufanya tukio ambalo lilikosti maisha yake akiwa na umri wa miaka 14 tu. Mimi ni Jina TZA, endelea kufuatilia Millard Ayo.